Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama utaambiwa taja jambo kubwa ulilolifanya katika siku mbili zilizopita ambalo unadhani kwamba litakuingiza katika rehema ya Mwenyezi Mungu, ni jambo gani? Hili ni sual kwangu mimi na kwako. Siku mbili zimepita, lakini kama zilivyopita siku mbili ndivyo utakavyopita huu mwezi. Ukifika mwisho wa mwezi wa Ramadhan, kaannahum yauma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duha. Hivi ndivyo tunavyoziona siku wanadamu. Utafikiria ni mchana mmoja au usiku mmoja. Na siku ya Kiyama wataulizwa, kam labithtum, huko duniani mmeishi miaka mingapi? Yule mtu alokaa miaka 100, miaka 90, asema labithna yauman au ba'dha yaum, tulikaa siku moja au nusu siku. Sasa ikiwa siku mbili zimepita, ndugu yangu Muislam, madha amilta fi dhalika alyawmain, kitu gani kikubwa ambacho unaringia, labda unajifakharisha au una husnu dhann kwamba katika siku mbili hizi alhamdulillah zote mbili nimemfutarisha. Na Bwana Mtume anasema man fattara saiman falahu ajruhu, atakayemfutarisha aliyefunga anachukua ujira wake na atapewa ujira bila ya kupunguziwa yule aliyemfutarisha ujira wake, min ghairi an yanqusa min ajri saimi shay'un. Labda mtu anaweza akasema hilo nimelifanya mimi katika siku mbili zilizopita, alhamdulillah, nataraji kwamba hili litakuwa sababu ya mimi kuingia katika rehema ya Mwenyezi Mungu. Naam, jambo dogo tu, lakini sio dogo mbele ya Allah. Nataka nikupeni bishara ndugu zangu Waislamu kwamba Mwenyezi Mungu ni karimu, tena Mwenyezi Mungu ni rahim, anatosheka kwa kidogo unachofanya wewe ambacho hutodhania wewe kwamba hiki kitanipeleka pahala fulani, hicho ndo kitakuokoa. Bwana Mtume sema raaitu rajulan yataqallabu fil janna biannahu qata'a ghusnan min ash-shajar kana yu'dhi an-nas. Mtume anasema katika hadisi, nilimuona mtu anazunguka katika pepo ya Mwenyezi Mungu anaenjoy. Nikauliza alifanya nini huyu? Nikaambiwa alikata tawi lilikuwa linaning'inia njiani, kana tu'dhi almuslimin, hili tawi lilikuwa likiwakera wapita njia. Hapa hakukutajwa amali kubwa, pengine zote alizokuwa akizifanya hazikukubaliwa, lakini ile aliifanya kwa nia. Mtume sema raaituhu fil janna yataqallab, anakwenda huko akirudi huko. Limadha qata'a shajara, amekata mti tu, labda mtu alikuwa apite macho yatoboke kwa tawi lile namna linavyoning'ania, ni shauka mwiba. Faqata'aha lialla tu'dhi ahadan min almuslimin, yeye akalikata ili lisipate kumkera mtu katika Waislamu. Fadakhala aljannata bisababi, hilo likamwingiza pepo. Umefanya nini katika siku mbili zilizopita? Bado hujanipa jibu, na najua una jibu lako mwenyewe unalijua, ni siri yako. Naam, bal linsanu ala nafsihi basiratun walau alqa maadhira, mwenyewe anatambua kama umenunua tende ukapeleka msikitini, hili ni jambo kubwa sana. Kama umefutarisha, hilo ni kubwa. Umempa mtu zaka, hilo ni kubwa. Angalau umempa mtu hela akanunua futari, hilo ni kubwa. Au umefanya sulhi katika mwezi wa Ramadhani ukawaunganisha watu waliogombana, hilo ni kubwa. Au ndani ya Ramadhani umenena neno zuri likawafaa watu, hilo ni kubwa. Na huenda moja katika haya, usiamini siku ya Kiyama kwambia la taal udkhul aljanna, limadha a'taita miskinan kisratan min alkhubz, ulimpa mtu kipande cha mkate tu, Allah amekuhesabia kwamba umepata. Watu ni tabia ndo wanabakia kwa tabia zao, zikiondoka tabia wameondoka na wao pia, usiwahesabu kwamba wapo. Sasa hilo ndo tatizo letu katika jamii yetu. Utakuta mtu khamsu salawat, lakini khabith katika akhlaq zake na muamala wake na watu, hafai kabisa katika. Sasa zitakufaa nini sala zako hizo? Ndio maana Allah akasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir, amwamini Mungu na siku ya mwisho, wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, na malaika na vitabu na mitume.
Wa ata almala ala hubbi, jambo lingine atoe mali yake pamoja na kuipenda kwake. Sasa kati ya hela na Allah unampenda nani? Bila shaka unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio alokuamrisha akwambia toa, toa mja wangu. Katika hadithi nasema anfiq unfiq alaik, toa mimi nitakupa. Allah sema toa, mpe fulani, mimi nitakupa wewe. Kwa hiyo wewe unapotoa ukawapa, Mungu anakushukuru sana. Na ukitoa humpi Mungu, unajipa mwenyewe. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mnalipata huko mbele yako. Ukisikia pahala popote watu wa dini wanataka mchango, wanataka khairi, wanataka kujenga msikiti, wanataka mali, kama unayotoa usiseme nyinyi wezi, wala usiseme nyinyi, wao watajua wenyewe na Mola wao huko wanakokwenda. Wewe wasaidie tu, kwa sababu wewe hupotezi.